Nasengi na Batanzania nyonso bolanda PTV, chaîne kitoko vraiment, ezosala vraiment ba image ya ba joueur, ezobimisa ba grand joueur. PTV toujours, on est ensemble, tokos.
Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.
Naitwa Harrison Thomas Tipe, ni mhitimu wa degree ya pharmacy katika Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania. Najisikia vizuri sana kugraduate siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo. Najua ni kwa uwezo wake ndio amenifikisha siku ya leo, sio kwa akili zangu mwenyewe. Siri ya mafanikio katika masomo haya, unaposoma katika vyuo mbalimbali, kwanza ni kumtanguliza Mungu. Naamini kwenye kumtanguliza Mungu, ukimwomba Mungu utafanikiwa kwa kila unachokiomba. Pili, jitihada binafsi. Mtu ukijitahidi kusoma kwa bidii, kuarrange ratiba zako vizuri, naamini unaweza kufanikiwa. Tatu ni kuishi na watu. Tunaposoma katika vyuo mbalimbali, kuna mob za watu, kuna watu mnakutana wa namna tofauti. Kwa hiyo unatakiwa ujiepushe na magrupu ambayo sio mazuri, ukae na watu ambao unajua kilichokuleta sehemu husika. Kitu ambacho nilikutana nacho sitakaa nikisahau, nikiwa mwaka wa pili, kuna masomo tukawa tunafundishwa na walimu ambao walikuwa wanatoka nje. Kuna somo nikawa silielewi sana, nilikuwa nakata sana tamaa, lakini nikamwomba Mungu, nikaenda kanisani, nijitahidi kumwomba Mungu, lakini hatimaye nilifanikiwa. Nawashukuru sana ndugu zangu ambao tumeshiriki pamoja siku ya leo. Nawashukuru sana, sina cha kuwalipa. Mimi ni Mungu awazidishie kila mlipopungukiwa. Pia nawashukuru wazazi wangu popote walipo, kaka zangu, dada zangu kwa sapoti walionipa kwa siku ya leo mpaka nafikia mahali hapa. Vijana ambao wanafuata mob ambazo sio nzuri tukiwa vyuoni, wanajiingiza kwenye mambo ambayo sio mazuri, na washauri, maisha sasa hivi yamebadilika. Maisha yamebadilika. Kwa hiyo tunakoenda, usipoweka jitihada binafsi, ukifuata njia ambazo sio sahihi, mwisho wa siku utaishia pabaya. Kwa hiyo nawaomba wengi mrudi kwenye njia ambayo ni sahihi mnapokuwa vyuoni. Muombeni Mungu, naamini mtafanikiwa katika ndoto zenu. Nawashukuru sana PTV kwa kufuatilia graduation yangu siku ya leo kuanzia mwanzo. Kameramani walioko nyuma huko, nashukuru sana kwa siku hii ya leo. Kwa mnaofuatilia mitandao ya kijamii YouTube, mnaweza mkapata kwa kusubscribe PTV Tanzania.
Naitwa Stahimili Thomas Tipe, ni mdogo wake aliyegraduate leo, Harrison. Tunashukuru sana kwa kuwepo pamoja nasi siku ya leo, kufurahia pamoja siku ya kakaangu, maana hii siku ya leo ni siku ya maana sana kwake. Ni siku ambayo alihangaikia kwa miaka 4 kufikia graduation yake ya degree ya pharmacy. Kiukweli haikuwa kazi ndogo, ni kazi nzito. Kusoma haya masomo ya pharmacy ni kazi nzito. Amejitahidi kiukweli, kwa bidii zake ameweza kufikia siku ya leo. Mimi nawakilisha wazazi wangu ambao wako mbali, nikaona nimwakilishe mimi. Kiujumla, nawashukuru sana wote mliofika mahali hapa siku ya leo kwa moyo mlioonyesha kusherehekea pamoja na kakaangu. Nashukuru sana marafiki zangu. Kikubwa, alipotoka nyumbani aliambiwa aje kusoma. Kwa hiyo alipokuja alifanya kilichomleta huku chuo. Amesoma, amejitahidi na kuweza kufikia siku ya leo. Yaani kakaangu siku zote ni mtu wa muda. Akisema tukasome saa 5 ni saa 5. Hayupo kinyume na hapo. Kwa hiyo unakuta sometimes wanafunzi unajua wana mambo mengi. Wengine hawapendi yani vile anavyolazimisha kwamba tukadiskasi muda fulani, au akisema tukadiskasi saa 5 wengine unakuta wanachelewa kufika. Kwa hiyo vile alikuwa hapendi. Kwa hiyo ikifika saa 5 kwa ajili ya discussion ni saa 5. Ukichelewa anaendelea kujisomea yeye, afu ukija yeye anakuelekeza. Ndoto yake kubwa tangu alivyokuwa mdogo ni kwa ajili ya kusoma pharmacy.
Maana nyumbani sisi baba yetu ni daktari, ana duka la madawa pharmacy. Kwa hiyo kakaangu alikuwa anapenda kwenda kuuza dukani na alifundishwa baadhi ya madawa. Kwa hiyo kutokea pale akawa anapenda kazi ya madawa, akasema anataka kujifunza kutengeneza madawa mwenyewe, baadaye niwe na pharmacy yangu kubwa, iwe kama ndo biashara yake. Wazazi wangu wanafuatilia sana, maana ni kweli amestruggle kufikia mahali hapa na inapendeza kufika mahali hapa. Wakaona iwe ni vema awepo ashiriki mahali hapa, maana vinginevyo hii siku ni siku ya kipekee, hawezi kuisherehekea siku nyingine, ni leo tu. Ndio maana kilichomfanya akawepo mahali hapa na tukasherehekea kama mnavyoona. Naomba na wale wazazi wengine ambao huwa hawashiriki graduation za watoto wao au unakuta wanazuia graduation nini ushamaliza chuo, sio vizuri. Wawe wanashiriki na wanafurahia kuwepo kwenye graduation, maana hii sio kazi rahisi kusoma mpaka kupata degree, au wengine hata waliosoma diploma au certificate, sio kazi rahisi, sio kila mmoja anaweza kumudu kufikia kiwango hicho. Kwa hiyo nawashauri wazazi wengine mwe mnawatia moyo watoto wenu kwa kushiriki katika graduation na kuwachangia.
Kwa jina naitwa Susan. Kwa kweli siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu ndugu yangu hapa amefanikiwa kabisa kutimiza ndoto zake, na ni kitu ambacho ni kigumu sana, lakini wengi tunajitahidi hivyo hivyo tumalize, na ukishamaliza ukatimiza malengo yako, kwa kweli unakuwa na furaha moyoni na unatumaini kwamba kitu ulichokuwa unakihitaji in future umekipata. Vijana wengi wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu wanajiingiza kwenye mambo mabaya yasiyofaa. Kwa kweli, kwa sababu wengi katika kusoma unakutana na vikazo vingi vingi sana, lakini mimi ningewashauri wasikate tamaa, waendelee na mwisho wa siku watatimiza ndoto zao, kwa sababu ni kitu ambacho amekipanga kukifanya na anaweza kukifanya akikiwekea mkazo. Kwa wazazi ambao hawafanyi vitu kama hivi, kwa kweli ningewashauri tu, kwa sababu ni vizuri mzazi anapokuwepo akiona mafanikio ya mwanae, na mtoto pia anakuwa na furaha, anakuwa na moyo wa kuendelea kukaza buti ili afike tena mbele. Okay, naishukuru PTV Tanzania kwa kuwa nasi katika kusherehekea sikukuu ya rafiki yetu hapa, kaka yangu mpendwa ambaye amehitimu, na ni hatua kubwa sana kwake, na tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Asante.
Nasengi na Batanzania nyonso bolanda PTV, chaîne kitoko vraiment, ezosala vraiment ba image ya ba joueur, ezobimisa ba grand joueur. PTV toujours, on est ensemble, tokos.
Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia. PTV Tanzania. Mungu na akubariki.